Na moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi ameahidi Wakenya kuwa mazungumzo yanayoendelea baina ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza yatazingatia maslahi ya wananchi na wala sio kuunda serikali ya nusu mkate. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Mercy Kibe na uketo wa taarifa hiyo.
Tunaamini ndugu yako Muislamu ni Muislamu. Ni kweli si kweli?
Akizungumza katika hafla ya kuzindua chama cha ushirika cha akiba na mikopo ya kina mama Waislamu mjini Kakamega, Mudavadi amesema kuwa ajenda tano wanazoangazia katika mazungumzo yanayoendelea kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ni za kuhakikisha kuwa kuna amani nchini bila kushirikisha mazungumzo ya nusu mkate.
Rais alipeana mwelekeo kwamba wazungumze kidogo. Alikaa na walipokaa na Raila pale na hata Obasanjo akakuwa pale, walizungumza mambo matano, na hiyo ndio ilikuwa ajenda, na ndio kwa sababu Kimani Ichung'wah akatoa hiyo ajenda. Jambo la kwanza, pahali kuna tashwishi kwa IEBC turekebishe. Pahali pa kuhakikisha kwamba CDF inaingizwa kwa mambo ya kisheria, pahali kuna kasoro warekebishe CDF. Neno la pili. Jambo la tatu kuhusu mambo ya ajenda ambayo inasimamiwa na hawa mama wetu ni kuhakikisha kwamba kuna official leader of the opposition. Hiyo ndio ajenda ya nne. Wanataka pia wahakikishe kwamba wanaimarisha nafasi ya Prime Cabinet Secretary. Vile nimesimama hapa, mumesikia nikitaja nusu mkate.
Mudavadi amesema kuwa maandamano ya ghasia na uharibifu inasababisha nchi kupoteza zaidi. Hii ni baada ya wafanyabiashara kutoka nchi ya Uganda walioishtaki nchi ya Kenya kwa uharibifu wa mali yao ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008 kushinda kesi na kuitaka nchi ya Kenya kuwalipa.
Kuna wafanyabiashara wa East African Community kutoka Uganda kupitia kwa sheria walistaki serikali ya Kenya kwa sababu mali yao iliharibika, wale wafujo wakachoma mali yao, magari yakaharibika, matrela, biashara zikaharibika, wakapoteza profit. Wewe unafikiri kwamba tukifanya maandamano na nini tukiharibu mali ya watu, saa zingine unafikiri ni hapo tu local kwa kijiji hapo. My friend, the damage is bigger. Imeharibu, it has added another liability to the people of Kenya. It has added another debt of over $150 million to the people of Kenya.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameahidi wakazi wa Kakamega kuwa mikakati imewekwa ya kongamano la viongozi wa Magharibi kupata suluhu la kudumu kuhusu swala tata la viwanda vya sukari eneo hili. Mudavadi akitetea hatua ya baraza la mawaziri ilichukua kuhusu viwanda vya sukari nchini.
Jambo la miwa ni jambo ambalo linaguza sana sisi kama wakazi wa Western Region. Tarehe 8 mwezi wa Septemba tutakuwa na Sugar Conference hapa Kakamega ambayo itajumuisha all the 14 governors from the Lake Region Economic Bloc. Na nachukua fursa hii kuwaalika. Najua jambo la miwa tunataka tujadiliane kama viongozi ili tupate suluhu ya kudumu for purposes of saving our people and the sugar industry.
Kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto amesema kwamba kufufua hizi factory na kuhakikisha kwamba ardhi ya zile communities haipotei, tutatumia model ya leasing of those sugar factories, na ukilease sasa land haiwezi kaenda na mwingine, inabaki kwa wenyeji na ni lease tu wanapewa, alafu mambo Tuangalie vile tutafufua zile factories. Ndio sasa tuhakikishe kwamba mashamba ama ardhi ambayo ilitolewa na wakaaji wa sehemu hii haitaenda kwa mikono ya watu wengine. Hiyo ni lease, lakini waendeshe mafactory, lakini lease ya shamba inahakikisha shamba inabaki kwa wenyeji.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibemasi